Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Another time, karibu kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali, na kabla ya yote subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram kama JR Mtita TV, kwenye Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok ni JR Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Jana ulikuwa ni mchezo mzuri sana wa Ngao ya Jamii fainali pale CCM Mkwakwani Tanga, na jiji la Tanga limeshuhudia burudani nzuri sana ya watani wa jadi, ambapo Simba ndiye ambaye bingwa wa Ngao ya Jamii 2023 akimchapa Dar Young Africans kwa mikwaju ya penalty. Lakini Dar Young Africans ni bingwa wa NBC Premier League 2022 2023. Ataweza kutetea mataji yake mengine ambayo yamebaki, Azam Sports Federation Cup pamoja na NBC Premier League ambayo ni ligi kuu Tanzania bara, hilo na mimi na wewe tufahamu. Lakini kitu kikubwa, Ngao ya Jamii imekuwa ni nzuri sana kwa sababu imehusisha timu nne, Singida Fountain Gate FC, bila kusahau pia Dar es Salaam Young Africans, Azam FC na Simba Sports Club ambao mabingwa. Na mashabiki wengi wamependa mfumo huu kutokana na timu zimejipima, wameona mbivu na mbichi pale Mkwakwani, na kwa uimara mkubwa sana Dar es Salaam Young Africans wameonyesha soka bora sana kuwahi kutokea siku ya jana, lakini matokeo wamekosa, wameyapata Simba Sports Club. Umiliki wa mpira, kila kitu walikuwa vizuri kwa upande wa Dar Young Africans. Sasa nataka nikupe siri ya Dar Young Africans pia kikosi chao kuwa kizuri na kufanya vizuri. Kuna mtu anaitwa Khalid Aucho, ndiye kiungo bora kwa sasa na Afrika Mashariki. Anafahamika kwa jina la Khalid Aucho, ama wengi wamezoea kumuita Dokta ama Tanki. Haimbwi sana, lakini katika viungo bora Tanzania na Afrika Mashariki anakaa kwenye nafasi ya kwanza. Kwenye Ngao ya Jamii 2023 amecheza na viungo bora dhidi ya klabu ya Azam na kuwapoteza mbali sana. Amecheza na Akaminko, amecheza na Sospeter Bajana, lakini pia amecheza na Faisal Salum Feitoto ambaye pia ametokea hapo hapo Dar Young Africans. Msimu tu uliopita alikuwepo, ilipofika Disemba ndio ambapo sakata lake lilianza. Sasa hivi ameibukia kwa matajiri wa Chamazi. Lakini pia kwa Simba Sports Club Khalid Aucho akiwa na Mudathiri na baadaye Mkude akawa mtawala pale katikati dhidi ya viungo wa Simba Sports Club akiwa na Saido Ntibazonkiza, Bato na Mzamiru Yassin, Bato na Fabrice Luamba Ngoma, kiungo ghali sana kutokea hapa Tanzania, pia anachezea klabu ya Simba Sports Club. Clatous Chota Chama fundi kabisa, lakini Khalid Aucho siku ya jana ameng'aa. Aucho ndio kiungo ambaye unaweza kusema kwamba anatimiza mahitaji yote ya kiungo. Ukitaka soft anakupa, ukitaka ubabe wewe tu, hachagui viwanja. Amecheza dakika zote 180 Tanga na alikuwa tu akibadilishiwa viungo na kuwafanya atakavyo. Bado watu wa soka wanahitaji kumuona Aucho na combination yake dhidi ya maingizo mapya ya msimu huu kwenye NBC Premier League na makombe ya CAF kule. Tunafahamu Aucho ameletewa viungo wapya kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Jonas Mkude ambaye msimu uliopita ametokea Simba Sports Club. Aucho anahitaji misimu si chini ya 6 ili muambulie walau mara moja ikicheza chini ya kiwango chake kilichozoeleka. Ukihitaji matumizi ya nguvu hapa utayapata, ukihitaji matumizi ya akili hapa pia ndo nyumbani kwake. Utofauti mwingine wa Dokta, hata mechi iwe inachafuka kiasi gani, basi ikifika kwake itakuwa safi tu. Kwanza anajua kuweka viungo wote chini ya kauli yake kwa muda wote wa mchezo. Nadhani aliyemchukua Yannick Bangala hakujua tu shina lake lilianzia wapi. Huku ndio kwenye shina sahihi, passing, shooting, dribbling, basi Khalid Aucho ndio fundi kabisa. Tunaweza kusema Khalid Aucho amekuwa bora sana kwenye matibabu ya mechi. Na tunakumbuka hata kwenye mechi ya Tanzania versus Uganda, Taifa Stars na timu ya Uganda The Cranes, Khalid Aucho alikuwa ni moja kati ya mwarobaini ambao amechangia timu yake kupata matokeo pale mwezi wa 3. So huyu jamaa kwa Afrika Mashariki ni kiungo bora sana. Hebu niambie kwa upande wako Khalid Aucho unampa nafasi ya ngapi katika viungo ambao wanacheza hapa Afrika Mashariki, yani nikimaanisha Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda. Aucho unampa namba ngapi katika viungo bora kabisa kwa kutokea kwenye ligi za Afrika Mashariki? Maoni yako yatakuwa ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufuatilie pia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram kama JR Mtita TV, kwenye TikTok na Facebook. Udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya biashara na makazi ambapo wanapatikana Kigamboni Ungindoni. Kama unatokea feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Madam Cash pale Ungindoni, na wana miradi sehemu mbalimbali kwa Kigamboni pamoja na Mkuranga. Kigamboni wana mradi Geza Ulole, unaweza kujipatia kiwanja leo hii kwa bei nafuu kabisa, square mita moja kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini pia JSM Real Estate wana mradi pale Kigamboni Cheka, unaweza kujipatia kiwanja leo hii kwa bei nafuu kabisa, square mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania tu. Lakini JSM Real Estate wana mradi pia Kigamboni Mwasonga, pamechangamka kweli kweli. Unajua square mita moja kwa shilingi ngapi? 10,000 tu za Kitanzania. Imagine, hawa ni mabingwa na matajiri wa viwanja, wanavitoa sawa na bure kabisa. JSM Real Estate pia Vikindu Mkuranga wana miradi yao kule, project nyingi sana. Unaweza kujipatia kiwanja kwa bei nafuu kabisa sana bure, square mita moja kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Imagine, kamata kiwanja chako mapema kutoka JSM Real Estate ili uweze kufanya shughuli yako ya ujenzi ukiwa tayari ushalipa asilimia 50 na 50 nyingine utalipa hapo baadaye, ambapo shughuli za ujenzi zinakuwa zinaendelea kama kawaida. Nenda kwenye ukurasa wa Instagram ukaangalie projekti zao mbalimbali JSM Real Estate kupitia JSM_real_estate. Hakika hawa ndio matajiri wa viwanja. Till next time, endelea kuwa nasi J&R Mtita TV. Hakika sisi ndio rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali, on Instagram ni fuate kwa jina moja tu la @babuali the best.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.